Naitwa Heart of Lion, yani roho ya simba ambaye ilikuwa ndani ya Daudi akaua Goliati. Nitaua hiyo uoga yako, nitaua hiyo vijimaneno vyako, nitaua yote. I don't fear you. Mimi nakwambia unistui. Kitu ingine nataka kuongea ni mambo na hiyo Remotax. Tumeona Ruto, yeye ndo alikuwa amemaliza hii Remotax, akaweka tax juu na hii kampuni ikabaki imetoroka, ikabaki imetoka katika nchi hii. Saa hii sasa Ruto ameshaona, aliona hii kampuni ndo ilikuwa inalipa vijana, maana ilikuwa kampuni ya online. Sasa Ruto saa hii tunamuona akiaddress akisema ati sasa hii kampuni irudi, maana ameshaona Gen Z wanawaka kama moto, Gen Z wanaenda kumung'oa katika uongozi. Sisi tunasema hivi, hii Remotax ambaye Mheshimiwa Ruto wewe ndo uliweka tax juu hadi wakatoka wakaona tax iko juu wakatoka Kenya. Saa hii sasa maji imezidi unga. Saa hii sasa ndo unawapigia simu unawaambia warudi, unaambia waziri awaambie warudi. Wacha tukwambie hata Remotax ikirudi, Mkenya asha made a decision na ameshasema lazima, lazima, hapo simalizii, lazima, enough is enough. Tumeshachoka. Kesho tuko kwa barabara tena CBD, tena tutakula lunch State House na tustuki, tutakula huko. Tumechoka. Yaani Wakenya watakuwa wanaishi maisha ya vitisho, Wakenya watakuwa wanaishi maisha ya kutupiwa matear gas. Ati sisi tuogope? Hiyo tumesema hatuogopi, na tumesema sisi kesho tuko kwa barabara. Asante.
Nani umesema unaitwa?